Yes, vifaa hivi vyote unavyoviona ni vizima kama unavyoviona. Kwa fundi anakuwa anavielewa kabisa ni vifaa gani na vifaa ambavyo unavihitaji. Bei yetu ni rahisi kabisa. Utanipigia simu nikueleze bei yake ni shilingi ngapi. Na vifaa vyote hivi vizima. Sio kwamba eti kuna kifaa hapo, kuna misumeno ya umeme, kuna vitu kadhaa kama unavyoona hapa, vyote vizima hivi kabisa. Yes. Kuna mashine ya mazoezi kama hii hapa. Na kuna cherehani pia hapa. Kuna vichwa vya cherehani za umeme. Vyote vizima hivi. Kuna amplifier hizi hapa. Kuna redio, kuna speaker, vyote vizima unafanyiwa testing hapa hapa, una nani? Unachukua kikiwa kizima, unaona kama kuna hii msumeno huu hapa huu. Umeona huu ni wa chuma au wa nani, wa mbao? Unabadilisha nani? Tunabadilisha hii nini tu. Okay. Okay, unaona hii ni ya kuvuta uchafu eh? Unaona bana, vifaa viko vingi hapa, ni tools nyingi za ujenzi ziko hapa. Na zote hizi tools ni nzima, nzima. Hebu chukua moja hapa, itest hapo. Chukua moja yoyote hapo. Itest hapo ili mtu aweze kuiona. Tuitest hapo. Unaona hapo kaipiki yoyote tu pale ili tuweze kuhakiki kwamba hizi tools ni nzima. Sisi hatuna yale mambo ya longolongo. Hiyo hapo. Wap. Ngoma hiyo. Ngoma nzima hiyo hapo. Hem, chukua kama hiyo pasi ili waone hizi pasi hizi nazo ni nzima hizi pasi hizi. Hizi hizo kama hiyo. Umeona lipasi hilo? Na nitapiga picha moja badala ya nyingine, mtaona. Hivi vifaa ni vizima na viko hapa Mbezi Makonde. Ukiwasiliana na Comrade Ali Mafuta na kuleta mpaka dukani. Nitakuleta mpaka dukani, lakini vifaa goma hilo hapo hilo inawaka hilo. Anatafuta pa kuliwasha.